Na mtazamaji, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku ya Alhamis, ambapo siku tukio moja la kihistoria la kitaifa limefanyika asubuhi, ambapo ni kuapishwa kwa mawaziri 19 watakaojiunga katika baraza la mawaziri baada ya rais kuvunjilia mbali baraza la mawaziri tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na pia vile vile katika siku ya leo ni siku ambayo pia katika kitaifa kumetangazwa kuwepo kwa maandamano ya amani ya kitaifa ambayo almaarufu nane nane. Na ukiangalia katika kiwambo cha runinga yako ya Citizen, ni maafisa wa usalama wakiwa wameshikilia zile bunduki za kufyatua vitoa machozi katika barabara tofauti, na tayari wanafyatua vile vitoa machozi katika njia mojawapo ya kujaribu kudhibiti na kukabiliana na utovu wa usalama na kiukaji wa sheria, endapo wao wenyewe wanajua kwamba hili linalazimu sisi kufyatua vitoa machozi kwa sheria ambazo wamefunzwa wakiwa katika mafunzo yale ya vyuo vyao vya kujiunga na polisi, na pia vile vile kwa kiapo walichokula wakati walikuwa wanaingia katika kambi tofauti tofauti za maafisa wa polisi. Na ndio hali ambayo ipo hapa Nairobi. Saa 4 dakika ni saa 5 kumradhi dakika ni 44. Ndivyo hali ilivyo. Kila mahali wanapoona kwamba labda pengine kuna uwezekano wa ukiukaji wa sheria, wanajaribu kuweza kufyatua vitoa machozi. Na hapo jana baadhi ya wale ambao wako mstari wa mbele katika maandamano nane nane pia waliirai serikali kwamba kesho mnapokuwa mko barabarani kutuangalia na kutupa ulinzi, sio tu kutuvurugia amani, mjaribu kujiepusha na wale ambao wanakuja kuvaa mavazi ambayo sio rasmi ya kipolisi. Wakasema wale wasingependa kuwaona katika siku hii ya leo, na wakaomba sana wakae kando ili waachiwe tu watu ambao wana mavazi rasmi ya maafisa wa polisi, kwa sababu labda pengine uwezekano wa watu wengine ambao pia wana mavazi rasmi wanatumia njia ya kuweza kudhulumu na kuwakandamiza wengine wengi katika harakati za kuandamana kwa amani. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Magari ya polisi yakishika doria katika barabara tofauti tofauti, huku wanahabari nao wakiwa ange na mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanakujuza na kufahamisha kile ambacho kinafanyika katika siku hii ya leo. Lakini ukiangalia maafisa wanahabari pia vile vile wanajaribu kidogo kukaa kando, na watu wa pikipiki nao wakijaribu kadri ya uwezo wao kujipanga. Amejaribu kuweza kuwasaidia pia mwanahabari kwa ameangusha kidubwasha chake, nafikiri ameweza kusaidika. Vitoa machozi hatua chache kutoka paliposimama wanahabari kimeweza kufyatuliwa katikati mwa mji wa Nairobi. Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, lakini tuna wanahabari wetu kila pembe nchi yetu ya Kenya ili kufahamisha kinachoendelea. Na Mazao Rocha, kuna mtu ambaye atakuwa anatizama, kuna watu wawili. Kuna mmoja ambaye anasema labda inastahili mwende barabarani, kuna mmoja anasema sasa tosha. Tuanze na huyu anayesema tosha. Unakubaliana naye ama ukubaliana naye?
Mimi kama Rocha, kusema ukweli, ukisema tosha, ni kweli kwamba tosha inafaa tosha kwa sasa. Maana tumeona kwamba tayari hatuna nafasi hata tukaandamana kwa